Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingine tena karibuni, karibuni wadau wangu, watazamaji wangu wa channel. Ni mwendelezo wa faida mbalimbali ambazo kwa manufaa yako na faida yako, lengo ni kuwa msaada kwako uweze kujisaidia mwenyewe unapokumbwa na majanga mbalimbali. Janga mojawapo ni hili la kuwati jimai. Kuwati jimai, nguvu za kijinsia ama nguvu za jimai ama nguvu za kiume na za kike, ni kilio katika jamii tulionayo kwa sasa, sababu zikiwa ni mbalimbali, siwezi kuzitaja hapa saa hizi, sababu ni nyingi sana. Labda tu nikusaidie, nikupe chakula hiki ambacho ukitumia kitakusaidia. Mojawapo ya sababu zinazopelekea ni watu lishe mbovu. Tunakula lishe mbovu ambayo haina msaada kwa nguvu za jimai. Unagonga pilau la kutosha na manyama nyama chungu mzima, eh? Lakini swali hilo, pilau linachangia nini katika nguvu za kiume? Kuna vitu ambavyo ukitumia vina mchango mkubwa sana katika kuwa jimai, kuimarisha misuli ya ile bunduki kule chini, ile ishu kule chini, kuimarisha misuli ya ile ishu kule chini, pia kuongeza wingi wa nutfa, wingi wa sperms. Nitumie lugha hiyo, huenda labda watoto wajalala saizi bado, kuongeza wingi wa sperms, wingi wa manii, vyakula ambavyo vina uwezo wa kusaidia katika hilo, kuimarisha zile muscles, ile misuli isimame imara, pia kuongeza wingi wa sperms. Sasa wewe ndugu yangu unakula chipsi, mla chipsi, unashinda vimiogo viwili, unapiga piga piriani, I mean nini, biliani la kutosha. Sasa hebu kwa chakula ambacho kitakusaidia kwanza ni booster, kinaamshaamsha yani, lakini pili kinazalisha kwa wingi zile nutfa, zinazalishwa kwa wingi sana zile sperms. Ukitumia chakula hicho unaenda kuzalisha kwa wingi, kwa utakuwa nazo nyingi kiasi kwamba ukifika safari moja tu shehe ni bahari, unaachia mto, unaachia jagi, so unaachia jagi yani, yani full kuloana. Sasa wewe unaachia kikombe cha kahawa rafiki yangu, tena kombe kingi, unaachia kijiko, unaachia kijiko ndugu yangu. Ushakula chips zako huko, alafu usiku na mechi unakuachia kijiko. Inatakiwa uachie jagi, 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 shehe, jagi. Basi kwa uchache basi achia glasi. Yaani ukifika hivi round ile, ukifika hivi ni glasi shehe. Unamwaga glasi pale, sio kijiko shehe. Nadhani umenielewa. Sasa acha kupe msosi huu ambao ukiwa ni msosi wako unakula mara kwa mara, maana utakuwa ni hatari. Utakuwa Messi, utakuwa Ronaldo, utakuwa sui nani, sui Mayele, sui nani. Utakuwa sui Sako, sui nani. Sababu kula hii ndugu yangu. Kwanza tafuta ndizi zako, tafuta ndizi, yani banana. Ndizi ina kemikali ambayo inaamsha amsha sana kama mambo hayo. Ndizi. Tafuta ndizi zako. Tafuta ndizi zako safi kabisa. Zimenya vizuri kabisa. Ni vizuri ziwe ndizi mbichi, ni vizuri zikiwa ndizi mbichi. Zimenya vizuri, tenga jikoni, chambua, I mean, tafuta tende. Tende iliyoiva vizuri kabisa. Hii ni ingredient ya pili. Tafuta tende iliyoiva vizuri. Na ya tatu, tafuta asali safi ya nyuki, asali original, asali mbichi. Na kitu cha nne, tafuta maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi. Sasa unafanya fanyaje sasa? Unafanya fanyaje sasa? Menya ndizi zako safi kabisa. Zitie kwenye sufuria. Katakata. Sawa? Chukua tende zako, zichambue kutoa zile kokwa. Nazo pia tenda na sufuria, tia na sufuria. Sawa? Tenda na sufuria, ushatenda na sufuria ama ushaweka na sufuria, chukua asali yako pia, mimina. Yaani maji yako ya asali. Mimina kwenye ile ndizi, Sawa, eh? Asali kiasi kama cha nusu lita, mimina kwenye zile ndizi ama robo lita. Kisha chukua maziwa yako ya mtindi ambayo umeandaa nusu lita, sio mbaya, au lita moja ukiweza, sawa, ni wewe tu, tukapata dishi zuri kabisa. Mimina maziwa yako ya mtindi mle, tenga jikoni ndugu yangu, na acha mchanganyiko huu wa maziwa ya mtindi, asali kama unavyoiona hapo, tende na ndizi. Mchanganyiko huu acha uchemke kwa dakika 10 au 15 mpaka ndizi ziive. 10. Ukichemka dakika 10 ama 15, toa jikoni, weka chini ipoe. Ishapoa ndugu yangu, kaa chini, kula msosi wako huu vizuri kabisa. Kula vizuri kabisa ushibe. Kula vizuri ushibe vya kutosha kabisa. Basi kafanya shughuli zako zingine. Kama umekula mchana umeshiba, kula mchana vizuri shiba, mechi kwa usiku. Utaniambia ndugu yangu, ukiingia uwanjani utaniambia jinsi ulivyokuwa na nguvu za ajabu kabisa. Utakuwa na uwezo wa ajabu kabisa. Si chini ya masaa 8 bila kupoa. Chuma chuma yani. Kila ukiamsha linaamka dude kweli kweli kweli. Hebu kapika chakula hiki ule, utaniletea majibu. Ziko nyingi, hii nimeanza tu na hizi chache. Lakini pia kuna chai ya nguvu za jimai, kuna mboga ya nguvu za jimai, kuna pilau la nguvu za jimai na dozi nyingi sana inshallah. Hizi ni baadhi tu niwaletea. Basi fanya hii kwanza, pika chakula hiki kwanza na utafurahi. Kuleni wote wewe na mshindani wako. Utafurahia siku hiyo ama usiku huo, kama ni mchana wake sijui, lakini ndugu yangu ukifanya hivi utafurahia sana hiyo mechi. Itakuwa ni burudani, raha, utamu, uhondo, mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe, kubonyeza network nini notification, na pia kushare video hizi kwa jamaa zako wengine unawajua. Share linki hii kwa ndugu zako, rafiki zako, jamaa zako, nao pia wapate faida hizi. Ukifanya hivyo utakuwa umetoa sadaka. Na ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako yatakuwa mepesi. Atakufanyia wepesi katika mambo yako. Sayajalullaha ba'da usri yusra. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.